Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwani fillah, ikhwani al-ajillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama leo bimashiatillah nataka tuishi pamoja juu ya makanatu sunna fil islami, yani nafasi ya sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Tunaposema sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam zina nafasi gani katika Uislamu? Tunasema kwamba as-sunna hiya masdaru thani litashri'i al-islami. Sunna ni chanzo cha pili ambacho kinaweza kuweka sheria katika Uislamu baada kitabillah, baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ni sunnatun nabawiyya, ni sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunazungumza hivi? Wako baadhi ya watu wamejitokeza na wapo na wanaendelea kutoa mafundisho ya kwamba Qur'ani inatosha bila ya sunna. Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, inatosha kama ni sunna, kama ni hadithi, ni Qur'an. Wanajiita al-Qur'aniya au al-Qur'aniyun, ni watu ambao wao wanafuata Qur'ani tu. Wabil asafi shadidi, watu hawa wako pia hata katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao maarufu wanaitwa watu wa rakaa mbili. Yani wao wanaswali rakaa mbili katika maisha yao, kwa sababu wanasema adadu rakaat, kwamba maghribi 3, al-isha 4, dhuhri 4, al-asri 4. Hazimo hizi ndani ya Qur'an. Wabil haqiqa jambo hili pia halimo kweli ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wao wametafuta ndani ya Qur'ani wakaona kwamba ndani ya Qur'an kuna rakaa mbili tu, rakaataini bas. Kwa hiyo wao wanajiita ni watu wa rakaa mbili, al-Qur'aniyin au al-Qur'aniyun, kwamba ni watu ambao wanafuata Qur'ani tu, hawataki sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani al-ajilla, sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zina nafasi kubwa sana katika Uislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteni mtume yachukueni na aliyowakataza yaacheni. Na akasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul, enyi ambao walioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana nafasi kubwa. Waman yuti' Allah wa rasul, waman yuti' Allah war rasul, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa utaona kuna ta'atullah wa ta'atu ar-rasul, kuna sala la kumtii Mwenyezi Mungu na kuna sala la kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia hii Qur'ani yenyewe, mufassiru al-akbar lihadha al-kitab huwa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mfasiri mkubwa wa Qur'an. Hata ukirejea katika somo la usulu tafsir, ukiona zile daraja za tafsir, utaona at-tafsiru al-Qur'anu bil-Qur'an, yani Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inajifasir. Halafu tafsiri ya pili ni at-tafsiru al-Qur'anu bis-sunna, tafsiri ya Qur'ani kwa maneno ya mtume, kwa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa sunna. Na daraja zinaenda hivi: at-tafsiru al-Qur'anu bi aqwali as-sahaba, at-tafsiru al-Qur'anu bi aqwali at-tabi'in, at-tafsiru al-Qur'anu bir-ra'yi. Utaona daraja mbalimbali zimejipanga pale katika usulu tafsir. Lakini mufassiru al-akbar lihadha al-kitab huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mfasiri wa kwanza wa kitabu hichi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usidanganyike, hakuna ambaye anayejua Qur'an Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi unzila ilayhi, ambaye Qur'ani imeteremshwa kwake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinafanya kazi katika maeneo kadhaa. Kuna taqyidu mutlaqa, kuna tafsilu mugmala, kuna takhsisu am. Yani sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam maeneo makuu matatu. Taqyidu mutlaqa, yani kukifunga kitu ambacho kimeachwa tu huru. Mwenyezi Mungu amekisema ndani ya Qur'an, inakuja sunna inafanya taqyidi katika kile kitu. Mfano ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, mwizi wa kiume na mwizi wa kike ikateni mikono yao. Mwenyezi Mungu amemtaja mwizi wa kiume na mwizi wa kike, ikateni mikono yao. Khalas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishia hapo. Falaya lam tubayyin ma hiya sariqa awalan, aya haikubainisha wizi wenyewe ni upi, hata mtu tumkate mkono. Maana ukiiba peni dukani ni wizi, ukiiba chungwa sokoni ni wizi, ukiiba dhahabu kwa sonara ni wizi, ukiiba gari ni wizi, ukiiba pikipiki ni wizi. Ma hiya sariqa, ni wizi gani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaukusudia? Wama shurutuha, na sharti zake ni zipi hasa hata tumkate mkono huyu mwizi? Wama nisabu alladhi yuhaddu fihi sariq, je, kiwango gani cha wizi hata tufike mahala kwamba tumkate mkono? Mtu ameiba mathalan kiatu pale msikiti wa Mtoro, hivi mtu anaweza kukatwa mkono kwa sababu ameiba kiatu msikiti wa Mtoro? Mungu kasema tu wasariqu wasariqa faqtau aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike kateni tu mikono yao. Ameishia hapo. Waman muradu bil aidi, na muradi wa mkono anakusudia Mwenyezi Mungu tumkate wapi? Wa fi ayi mawdhi' yakunu alqat', yani tunamkata wapi huyu mwizi? Maana mkono ni huu wote, wapi tunamkata huyu mwizi? Ndipo hapo inakuja sunna inafanya kazi ya taqyidu mutlaqa, kukifunga kitu ambacho Mwenyezi Mungu au Qur'ani imekiacha huru. Inakuja sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inabainisha maudhi alqat', mahala pa kukatwa ni wapi. Ni sunna inafanya kazi hiyo. Wanisab alladhi yuhaddu fihi sariq, na kiwango cha wizi ni sunna ndio inakuja kusema. Kwa maana lau si sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zingekuwa kubwa, tungekuwa na walemavu wa mikono Waislamu waliokithiri, maana tungewakata wengi kwa sababu tu ya wizi. Ikaja sunna ikabainisha hata mazingira ya wizi wenyewe, kwamba je, huyu aliyeiba alikuwa katika hali gani? Sheria inaangalia alikuwa katika mazingira gani. Je, hicho kilichoibwa kilikuwa katika mazingira gani? Ni sheria ikaja kubainisha yote hayo. Lakini ukijiita wewe alqur'ania bas kwamba unatosheka tu na Qur'an, utakwama bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima uhitaji sunna. Sunna ndio inakuja kukubainishia wewe, ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua nafasi hapo. Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba tumeiteremsha kwako Qur'ani Muhammad, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili uwabainishie watu yale ambayo yaliyoteremshwa kwao. Kwa hiyo utaona kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kazi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaiona hapo. Lakini eneo la pili ni tafsilu mugmala, kupambanua kitu ambacho kimefungwa. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini wa dini ya Kiislamu Imewekewa wakati maalum swala, min ghairi an yubayyina mawaqituha, yani pasina kubainisha zile nyakati zake. Qur'ani imesema tu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, lakini bila ya kubainisha zile nyakati zake, wa arkanuha wa adad rakaatuha, idadi ya zile rakaa, Qur'ani haikubainisha. Na ndio maana ukija ndani ya Qur'an lam najid adh-dhuhr arba rakaati, hatuoni ndani ya Qur'ani kwamba dhuhuri tunasali raka nne, wala al-asr arba rakaat, wala al-asr tunasali raka nne, wala al-maghrib thalatha rakaat, hatuoni rakaa tatu maghrib, wala al-isha wala al-fajr rak'atayn, hatuoni ndani ya Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu amesema tu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, au amesema tu alladhina yuqimuna sala, waumini ni wale ambao wanasimamisha sala, lakini kaifiyatu sala wa adadu rakaati, namna ya kuswali kwenyewe na idadi ya rakaa zenyewe, hakuna aliyebainisha isipokuwa ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye akaja kubainisha kwamba Mwenyezi Mungu amewawekea nyakati za swala ni hizi, idadi zake ni hizi, na akawafundisha masahaba sallu kama raaitumuni usalli. Jibril anakuja anafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuswali, kisha anawaambia masahaba zake baada ya kuwafundisha, mnaniona? Naam, tunakuona ya Rasulullah. Anawaambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikisali. Tazama, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinafanya kazi ya taqyidu ya tafsilu mujmala, kupambanua kitu ambacho kilikuwa kimejifunga hivi. Kwa hiyo Qur'ani bila ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitatosha, na hilo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye amelifanya bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameiteremsha Qur'an na mbainishaji wa hiyo Qur'an amesema ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa mufassiru al-akbar li hadha al-kitab, yeye ndiye mfasiri mkubwa wa hii Qur'an. Lakini ukiangalia pia hata katika sala la hija utaona ni vile vile, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, Mwenyezi Mungu amewalazimisha watu kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini kaifiyatul hajj biakmali, namna ya kutekeleza ibada ya hija kwa ukamilifu wake bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi. Ni lazima urudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyowafundisha masahaba zake namna ya kuhiji, akawaambia khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni toka kwangu ibada zenu za hija, kwani nyinyi hamtakutana nanyi baada ya mwaka wangu huu, ambayo ilikuwa ni hija yake ya mwanzo na ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ibada ya hija tuliichukua kutoka kwa Mtume kwa matendo fi'lan, anapita hapa, anapita hapa, anapita hapa, anafanya hili, anafanya lile, anawaambia khudhu anni manasikakum. Bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna Uislamu. Hadha huwa rasulul Islam, huyu ndiye mtume wa Uislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha kutiiwa kwa mtume ndiko kutiiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume hakika amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukisema kwamba wewe ni mtu wa Qur'ani tu, huhitaji sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, humuhitaji mtume, unajidanganya. Hata shahada, hakuna shahada moja katika Uislamu, kuna shahadatain. Ukisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah fahasb, haitoshi, lazima ulete shahada ya pili, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wewe ndio unakuwa Muislamu. Sasa ukisema kwamba wewe ni mtu wa Qur'ani tu, Qur'ani hakuna raka nne hatuzioni, sisi ni watu wa Qur'ani tu, utakwama, kwa sababu utakuwa huwezi kwenda na wala Uislamu huwezi kuutabik kwa sura yote ile bila ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kazi nyingine ya sunna za Mtume ni takhsisu am. Sunna za Mtume zinaleta takhsis katika jambo ambalo limekuja katika sura ya kijumla kuenea watu wote, inakuja sunna inaleta takhsis. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Anawahusia Mwenyezi Mungu, yusikumullah, Mwenyezi Mungu anawahusia nyinyi Waislamu, fi auladikum, katika watoto wenu, katika mirathi, lidhakari mithlu hadhil unthayain, mtoto wa kiume apate sehemu mbili ya mtoto wa kike. Huu ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walwasiyatu athqalu min al-amr, na wasia ni jambo zito zaidi kuliko amri. Na hapa ndipo istimbati ya wanawazuoni wamestambiti kwamba anna Allah Subhanahu wa Ta'ala arhamu liibadihi min alwalida liwaladiha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma zaidi kwa waja kuliko huruma ya mama kwa mtoto wake. Allahu arham, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kuliko huruma ya mama kwa mtoto wake. Na ndio maana akasema yusikumullah, akusema ya amurukumullah. Wasia ni kitu kizito zaidi kuliko amri. Hakusema anakuamrisheni, amesema anakuhusieni. Mtu anapokuambia nakuhusia, tafadhali nakuhusia, tofauti na anapokuambia fanya jambo fulani. Wasia ni mzito zaidi, na ndiyo Mwenyezi Mungu hapa juu ya watoto wetu anahusia katika mirathi. Yusikumullah, sio anawaamrisheni, anawahusia. Usia ni jambo zito sana. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Sasa ukiangalia aya ni am, aya inawaenea watoto wote, kila mtoto ana haki ya kurithi kwa mujibu wa aya hii. Lakini tazama, imekuja sunna ikaleta takhsis, ikawatoa baadhi ya watoto kwamba wao hawamo humu, hawaingii. Qur'ani imesema watoto wote wapate hivyo bighairi tafsil, lakini sunna inakuja kuwatoa baadhi ya watoto kwamba wao hawarithi, ikawatoa auladul anbiya, watoto wa mitume. Mtume akasema wazi, nahnu maashara al-anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa, sisi jamii ya mitume haturithiwi sisi, tulivyoviacha vinabaki kuwa ni sadaqa, vinabaki katika baitul mal, vinabaki ni sadaqa kwa Waislamu, haturithiwi sisi mitume. Kwa hiyo auladul anbiya wakatolewa katika mirathi. Wametolewa na nani? Na sunna, wametolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Ibnul Qatil, mtoto ambaye aliyeua, inna min alawladi auladan yaqtuluna abaahum isti'jalan lilmirath, kuna baadhi ya watoto, kuna watoto wengine wanawaua wazee wao kwa ajili ya kufanya haraka ya kurithi. Mtoto anamuua mzee wake kwa silaha au kwa sumu au kwa namna nyingine yote ile, au labda ni daktari, babake anaumwa, anamuua kwa njia anazozijua yeye. Ikaja sunna ikamtoa Ibnul Qatil, mtoto huyu aliyeua kwa ajili ya haraka ya kurithi mali ya babake. Mtume akasema la yarithu alqatilu shay'an au laysa lilqatili mirath, kwamba mtu mwenye kuua hana mirath, hana fungu, hawezi akapewa mirathi huyu. Man taajjala fi shay'in qabla min awanihi uqiba bihirmani, mwenye kukifanyia haraka kitu kabla ya wakati wake unyimwa, uteswa kwa kunyimwa kwake. Kwa hiyo huyu kwa sababu ameua mzee wake ili aweze kurithi haraka, sheria inasema Ibnul Qatil la yarith. Pamoja ya kuwa Mungu kule alisema yusikumullahu fi auladikum, lakini Mwenyezi Mungu kuna watoto wengine wauaji hawa wanaua wazee wao, ni sunna ndio ikaja kumtoa mtoto huyu kwamba hawezi akarithi. Kwa hiyo utaona makanatu sunna fil Islam makanatun adhima, nafasi ya sunna katika Uislamu ina nafasi kubwa sana. Lau si sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kufanya lolote, Uislamu haupo. Kwa hiyo watu ambao wanaojifanya kwamba wao wanafata Qur'ani tu hawana mpango na sunna wamehiliki. Na mtu yoyote hata hukumu pia, Hukumu ya mtu ambaye anayepinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ankara sunnatan nabawiyya yakunu murtaddan, anatoka katika Uislamu kwa sababu anakuwa amekikataa kile chanzo cha pili, masdaru thani litashri' alislami. Anakuwa amekataa chanzo cha pili ambacho kinaweka sheria katika Uislamu. Qur'ani haikutoshi. Leo ukiangalia, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ukiangalia Qur'an, tukiangalia Qur'ani uwezi ukatosheka na kula samaki, kwa sababu tunakula samaki hali ya kuwa ni maiti, hali ya kuwa ni mzoga. Na Qur'ani inasema hurrimat alaykumul maita waddama wa lahma alkhinzir wama uhilla bihi lighairi llah, mmeharamishiwa nyinyi kula mizoga na damu na nyama ya nguruwe ni haram. Mzoga ni kila kitu ambacho hakikudirikiwa kwa kuchinjwa, ni mzoga. Wanaingia hapo samaki. Hakuna leo anayevua samaki akamdiriki akamchinja kabla mautihi, kabla ya kufa. Tunakula samaki hali ya kuwa ni maiti. Lakini sunna ikaja kutoa maitatan, uhillat lana maitatan wa daman, tumehalalishiwa sisi kula maiti mbili na damu mbili. Maiti mbili akasema isamaku wal jarad, samaki na nzige, jamii ya panzi hawa tunakula, kina senene hao tunakula hali ya kuwa ni maiti. Uhalali wa samaki huu tunaupata katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo bila ya sunna hatuwezi kwenda. Ni lazima tuone nafasi ya sunna katika Uislamu. Sunna ina nafasi kubwa sana. Lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusingeweza kusimama na Uislamu usingeweza kusimama. Na ndipo Qur'ani ukiangalia Qur'an, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, sema Muhammad mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Akasema tena Mwenyezi Mungu wa ati'u Allah wa rasula la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume ili mpate kurehemewa. Akasema tena man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, na mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena wa idha jaa amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau rudduhu ila ar-rasul, tazama, wa ila uli al-amri minhum. Utaona nafasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila wen farudduhu ila Allahi war rasul. Mkisigana Waislamu, mkigombana katika jambo, mnatakiwa mrejee wapi? Rejeeni ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa makanatu sunna fil islami laha makanatun adhima. Sunna za Uislamu, sunna katika Uislamu zina nafasi kubwa sana, na sisi kama Waislamu ni lazima tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ndio kila kitu, ndio masdaru al-ula fi tashri', ndio chanzo cha kwanza, lakini kinafuata chanzo cha pili ambacho ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia Qur'an inajitafsiri wenyewe kwa wenyewe, lakini Qur'an imetafsiriwa na sunna katika maeneo mengi. Katika maeneo mengi sunna imefanya kazi ya kutafsiri Qur'an. Kwa hiyo tunaposema sunna, maana yake tunamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake. Tunazungumzia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani al-ajilla, kwa leo niwashukuru kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Tuendelee kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu min adhabin nar.
Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.